Moja katika siku ambayo Diamond kawafurahisha wapenda mziki Tanzania na Afrika Mashariki na Afrika kwa ujumla ni siku ambayo amewakataa machawa wazi wazi. Diamond Platnumz kawakataa machawa na karudisha imani ya wale ambao walikuwa wanadhani Diamond anawatuma wamsemee, wamzungumzie. Yaani Diamond karudisha imani ya mashabiki wengi ambao walikuwa kwenye vichwa vyao wamejenga imani ya kwamba Diamond anawatuma machawa wamzungumzie maisha yake ya mziki, lakini pia kuwachonganisha na wasanii wengine. Nadhani Diamond hapa ni wa kupongezwa mno kwa kitu ambacho amekizungumza siku ya jana, amekiandika siku ya jana. Wengi walikuwa wanatoa lawama, watu kama wakina Baba Levo, wakina Juma Lokole pamoja na machawa wengine ambao wanajaribu kumzungumzia Diamond vitu vingine ambavyo vinamchonganisha na watu wake wa karibu. Na hii imekuja baada ya Baba Levo siku za hivi za usoni amekuwa akizungumza mambo mengi sana kuhusiana na Mbosso ambaye alikuwa msanii wa Diamond zamani. Tunaelewa ya kwamba moja kati ya msanii ambaye ni vipenzi vya Diamond Platnumz ni Mbosso. Diamond anampenda sana Mbosso, wengi tunaelewa hivyo. Sasa unaweza ukajiuliza, Diamond kachonganishwa na wasanii wengi sana, lakini kwa nini kaja kutoa kauli kwa Mbosso? Yaani amechonganishwa na wakina Alikiba, amechonganishwa na wakina Rayvanny walivyoondoka ndani ya Wasafi, lakini pia Harmonize pamoja na wasanii wengi wengi sana Bongo Flava, akina Kiuchifu, hata Barnaba ambaye yuko naye sasa hivi pia alishakuchonganishwa naye, wakina Ommy Dimpoz miaka hiyo ya nyuma, lakini ameenda kuguswa sehemu ambayo anampenda zaidi, yaani sehemu ambayo kijana anayempenda zaidi anaenda kuguswa tena na mtu wake ambao ni wa karibu ambaye ni Baba Levo. Baba Levo hapa kajikanyaga kwelikweli, na Diamond kaeleza wazi kwamba mimi sijamtuma mtu yoyote azungumze maisha yangu. Imekuwa ni kipindi ambacho Baba Levo anatoa kauli baada ya Mbosso, baada ya Mbosso kutoka ndani ya Wasafi. Baba Levo amekuwa anazungumza vitu ambavyo vinaonyesha kabisa kwamba vinamchonganisha na Diamond Platnumz. Yaani anajaribu kutengeneza vitu ambavyo tunaona kabisa hapa kwa hali ya kawaida ya kibinadamu mtu hawezi kufurahia. Kama ile kusema ya kwamba katika wimbo wa Power ambao ni wimbo ambao kwa sasa hivi Tanzania naweza kusema katika mwaka 2025 ndio wimbo ambao umetazamwa sana, unaendelea kutazamwa sana. Ndani ya muda mfupi sasa hivi ukienda kuangalia video yake kwenye YouTube tu ina viewers zaidi ya milioni 21 ndani ya muda mfupi. Lakini pia EP ya Mbosso Room Number 3 imekwenda kutengeneza mafanikio makubwa kwenye career ya Mbosso, ambavyo wengi tulikuwa tunadhania ya kwamba pengine msanii ukitoka ndani ya Wasafi ni ngumu tena kuja kufanya vizuri ukiwa nje ya Wasafi. Tumeona hiyo, kuna baadhi ya wasanii ambao walikuwa ndani ya Wasafi, mtu kama Rich Mavoko sasa hivi tunamuona mambo hayamuendei vizuri. Lakini pia kuna wasanii ambao walitoka hapa kina Rayvanny, japokuwa Rayvanny anajitahidi kujitutumua, lakini watu pia wanazungumza kwamba Rayvanny huyu wa sasa hivi sio yule ambaye alikuwa Wasafi kipindi kile. Hata kwa Harmonize vile vile sasa hivi, japokuwa aliondoka ndani ya Wasafi kwa nguvu kubwa sana, lakini namna ambavyo kwa sasa hivi siku zinakwenda zinazidi kwenda, tunamuona Harmonize ile nguvu yake ya yeye kuupeleka mziki wake kimataifa inazidi kushuka, tofauti na vile ambavyo wengi tulizania kipindi anatoka Wasafi. Sasa watu wakaona kwa Mbosso inaweza ikaja kuwa vile vile, lakini mambo yamekuwa tofauti. Mbosso ametoka Wasafi, ameachia EP ambayo ukiangalia mafanikio ambayo yapo katika EP ya Mbosso Room Number 3 sio mchezo. Yaani unaweza kusema ya kwamba afadhali ya Mbosso yule ambaye alikuwa Wasafi, yani moto ambao ameanza nao akitengeneza Mbosso Khan kwenye Room Number 3, moto wake umekuwa mara mbili zaidi ya ule ambao waliondokea Wasafi. Sasa hichi kitu kuna baadhi ya watu ambao wako katika maisha ya Diamond, machawa wa Diamond kwa asilimia kubwa. Wengi wanazungumza kwamba Diamond sijui akiachana na msanii, sijui anamchukia, sijui imekuwa hivi, hataki msanii afanikiwe akiwa nje ya Wasafi. Lakini ngoja nikwambie moja kati ya kitu ambacho nimekuja kugundua na wengi tumekuja kugundua ya kwamba Diamond anachonganishwa. Hao wasanii wanachonganishwa Lakini sio kwamba Diamond hapendi mwenyewe kwamba msanii fulani afike sehemu fulani, ni kwamba hao machawa ndio hawapendi hao wasanii ambao wanatoka Wasafi wafike sehemu ambayo Diamond yupo. Na anamaanisha kama kina Baba Levo, hao watu ambao ni machawa wa Diamond hawatamani kumuona msanii kama Mbosso, Rayvanny, Harmonize wanafika sehemu ambayo bosi wao yupo, kwa sababu wanaamini ya kwamba wakifika huko wao wataonekana kama kazi yao haina mchango wowote, yani wataonekana kama watu ambao hawana faida yoyote kumpeleka tajiri yao sehemu hiyo ambazo wao wanataka. Na ndio maana pia wanatumia nguvu kubwa sana kumchonganisha Diamond na wasanii wake ambao waliwahi kuwamiliki kipindi hicho. Wamefanikiwa kwa Harmonize. Sasa hivi Harmonize na Diamond Platnumz hakuna maelewano mazuri. Walifanikiwa kumchonganisha Diamond na Harmonize. Diamond alikuwa anampenda sana Harmonize, na mpaka leo nitakuwa wa mwisho kukubali kwamba Diamond hamkubali Harmonize au hampendi Harmonize. Lakini machawa walitunga maneno ya uongo ambayo yalikwenda kumfanya Diamond akaanza kidogo kidogo kumuondoa Harmonize kwenye moyo wake, na Harmonize naye pia akajawa na ile kitu anakuambia kwamba kitu kwamba ukisikia maneno anasema hivi, mara Diamond hivi, mambo yale yale, mara Diamond kasema hivi, mara Harmonize, na yeye pia anamtoa bosi wake. Kwa hiyo kwa mapenzi tena hakuna tena. Hata hivyo Rayvanny, japokuwa tumeona Rayvanny ni mmoja kati ya mtu ambaye vitu vingi anavipuuzia puuzia, lakini tunaona ni vile vile amechonganishwa mno mno mno. Sasa katika kitu ambacho Diamond amekiandika, amesema kwamba hivi, baada ya Baba Levo kujaribu mara kadhaa kumchonganisha Mbosso na Diamond Platnumz, Diamond amekuja kutoa kitu ambacho nadhani hao machawa wote wakikaa sasa hivi watakuwa wanakuna vichwa vyao na kusema ya kwamba tajiri ametukataa. Amesema, oyo, sijateua yeyote kuwa msemaji wa karia yangu ama maisha yangu, hivyo lolote litakalozungumzwa na yeyote kuhusu mimi, aidha aliye karibu yangu ama asiye karibu yangu, naomba lipuuzwe na lisiaminiwe. Nitakapotaka kutoa taarifa ama ujumbe wowote kuhusu maisha yangu nitaongea mwenyewe. Ukiamua kuamini lolote toka kwa mwingine, then huo utakuwa ni ujinga wako na usinilaumu matokeo yake. Kwa hiyo hapo ukiangalia Diamond kama kawapiga spana machawa kwamba wasiaminiwe kwa vyovyote ambao watazungumza, lakini pia amejaribu kutoa tahadhari kwa wasanii ambao juzi tumeona interview ya Mbosso akiwa analalamika maneno ambayo anazungumza Baba Levo, akisema ya kwamba akunavyomuona Baba Levo ni mtu wa karibu sana Diamond. Popote ambapo Diamond kwa sababu utamuona mara nyingi Baba Levo anakuwepo. Kwa hiyo ukimuona Baba Levo anazungumza vitu kuhusiana na Mbosso ama msanii yoyote, kuna namna ambavyo anahisi nyuma yake kuna ukweli kutoka kwa Diamond. Yaani anachowaza Baba Levo, basi ujue Diamond naye yuko naye hivyo hivyo. Na ndio maana kuna vitu kadhaa ambavyo viliwahi kutokea kwamba Harmonize anatoka Wasafi ambao Baba Levo alivisema, mwisho siku akatoka kweli, mara Rayvanny anatoka Wasafi, mwisho wa siku akatoka kweli. Hivyo alikuwa anavianzisha Baba Levo na machawa wengine. Lava Lava anatoka, mwisho wa siku ikawa kweli, Mbosso anatoka akawa kweli. Akamwambia kwamba hivyo ni siri ambazo Baba Levo anakuwa anazipataje kama sio kwamba Diamond anavianzisha yeye? Na akasisitiza akisema ya kwamba vitu hivi anatakiwa Diamond avikatae, lakini pia awaambie watu wake namna vitu ambavyo anatakiwa kuzungumza public. Mbosso amezungumza hivyo, na baada ya Mbosso kutoa hiyo taarifa ndipo Diamond akaja akatoa hiyo nani yake kwamba hajamtuma mtu, hajamtuma mtu. Kwa hiyo mtu akiviamini atakuwa ni ujinga wake. Kwa hiyo kuna namna ambavyo pia akampiga hao wasanii ambao wanalalamika, lakini pia akawapiga machawa humo humo. Mimi naweza kusema ya kwamba watu kama akina Baba Levo, Diamond anatakiwa kuwaweka mbali mno. Wanamfitinisha, wanamharibia na wasanii wake ambao pengine wangetengeneza muunganiko mzuri, kungekuwa na kitu kizuri zaidi. Leo hii Harmonize hana ukaribu na Diamond, lakini kutokana na machawa na watu kama akina Baba Levo ambao walikaa kuwachanganya, yani walikaa kuwagombanisha kwa maslahi yao wao, yani anamgombanisha Mbosso na Diamond ili mradi yeye awe karibu na Diamond. Unajua Baba Levo sio mtu mzuri, Baba Levo sio mtu mzuri sana. Anajaribu kumgombanisha Diamond na Mbosso, ambao tunaamini kwamba Diamond alikuwa anampenda sana Mbosso. Anaamini akifanya hivyo yeye atakuwa karibu sana na boss, atakuwa karibu sana na Diamond, ataaminika sana na Diamond, bila kujua huyo Diamond ambaye ndio bosi wake, kabla ya Baba Levo alikuwa na ukaribu wa kina Harmonize, alikuwa na ukaribu na kina Kifesi, alikuwa na ukaribu wa kina Mwarabu Fighter, alikuwa na ukaribu wa kina Papa Misifa, alikuwa na wa kina Qboy Msafi na wengi ambao walipita ndani ya Wasafi. Baba Levo tumwambie tu kwamba Wasafi ni njia ambayo ya kupita tu. Usitegemee kama kila siku utakuwa na Diamond. Usitegemee kama kila siku utakuwa karibu na Diamond. Kuna wenzako wengi ambao walikuwa karibu na Diamond, kwa sasa hivi hawapo karibu na Diamond. Kwa hiyo namna ambavyo unajaribu kumzungumzia Mbosso, kumuingiza ili mradi tu kuweka mifarakano, ili mradi Mbosso labda achukie, kwa nini Baba Levo inakuwa hivi, kwa nini Diamond ananifanyia hivi, huko ni kuwaharibia watu, kuwagombanisha watu. Leo hii Harmonize na Diamond hatuoni maelewano mazuri, hatuoni ukaribu mzuri kwa sababu ya nyie machawa ambao mmewagombanisha. Leo hii hatuoni ukaribu kati ya ukaribu ule mzuri kati ya Rayvanny na Diamond kwa sababu ya machawa, maana yanakuwa yameingizwa tayari. Ukaribu wa Alikiba na Diamond haupo kwa sababu ya machawa, watu ambao wanagonganisha wasanii. Leo hii mziki wetu umekuwa na ushirikiano mzuri ya hawa wasanii bila machawa kuwagonganisha, labda pengine tungeona mziki wetu uko mbali zaidi. Lakini watu kama akina Baba Levo ni watu ambao wanatakiwa kukataliwa kwenye mziki wetu, ni watu ambao wanatakiwa kuwekwa mbali mno kwenye mziki wetu, kwa sababu wanachokifanya ni kugombanisha, kuweka chuki na mabifu yasiyokuwa na msingi wowote.